West FM,
Stesheni ya Kikwetu.
stesheni ya Kikwetu.
West FM.
Mimi naitwa James Omaria, najua mnanifahamu sana. Mimi ndio mwanzilishi wa mafans wa West FM na ma radio station za huku Trans Nzoia. Mimi ndio, kama mlikuwa hapo nyuma mlikuwa mnanisikia zaidi kwa taarifa za habari na pia kwa kutuma masalamu hiyo miaka ya huko nyuma mpaka hapo baadaye ndio nilitulia, lakini taarifa sumua mnazipata kwa redio. Bado ninashughulika na hizo kupeana mataarifa, nashirikiana na kina Peter Nyongesa, kila mwanahabari. Asante. Mi nawakilisha ndugu yetu anaitwa Evans Nyongesa. Evans Nyongesa ni mjukuu wa Nassiuma hapa Birunda, karibu kwa Catholic Deep, na kikundi chenu hiki cha Birunda West FM Salams Club wanaona mko active kwa sababu mzee akipita na timu yake huwa anashuhudia, na mmekuwa kwa muda mrefu, na maendeleo yenye mnafanya kwa jamii ni ya maana, kwa sababu tukiwa na shida ama raha tunatumia vifaa zenu ili zitusaidie, na hiyo ni vizuri kwa ajili ya jamii. Sasa mzee wetu Mwalimu Ng'ombe alituambia, imekuwa tu hivi juzi, akasema mtakuwa na mkutano hapa, lakini hasa hatukuwa tumejipanga vile, ni ile tutajipanga na nyinyi na tukuje tufanye kitu kikubwa, sawa. Tumewahi kutembelea Malkia Salams Club, tumewafanyia kidogo na bado tutawaongezea. Sasa nyinyi kabla ya mwezi wa 6 tutapanga na mwalimu, alafu tukuje tu kwa kikao kizuri, na kama mtakuwa na wageni tuambie hapo katikati. Kama mtakuwa na wageni tunakuja na tunawaletea kitu kizuri, si ndio? Evans amekuwa akisaidia vikundi, amekuwa akisaidia makanisa, amesaidia watoto wetu kupata mambo ya elimu, vitabu, wengine amewalipia fees. Kama hapa Kiungani amelipia wanafunzi zaidi ya 5 fees na kuwanunulia vitabu na vitu za kufanyia mitihani. Na shule kama Birunda na Nyasi, hizo ni shule ambazo tumekuwa tukisaidia. Wagonjwa mmekuwa mkiona wazee kadhaa hapa na wamama tumewashughulikia, wengine wapate SHA, wengine tunawatibu na baadaye tunawafungulia SHA, tunawashughulikia watibiwe na wanapata SHA. Sasa sio ni kiongozi ambaye anaweza tusaidia. Kwa hivyo sitaki niwamalizie muda. Evans amenipa salamu zake, si mmezipokea? Na pia nadhania mtanipa salamu zake, nitampa. Na kitu ambacho amenipea ili at least jua saa hii ni kali, si ndio? Shilingi 1000 zinaweza nunua soda. Amenipa shilingi 1000 niwape kwa saa hii, lakini tutaweza kupanga na mwalimu tuone tunaweza inua mradi wenu mwingine ambao mnaanza hii mwaka kivipi, si ndio? Mungu aweze kuwabariki.
Amen.